Ni katika eneo la machinjio Mbalizi, mahali ambako shughuli za uchinjaji zinafanyika kila siku. Malalamiko yaliyoko hapa ni kuhusu ushuru kati ya wafanyabiashara na halmashauri husika.
Tulikuwa tunauzia hapa nyama, wametuhamisha, tumeanza kupanga kule kule, tumepanga tunalipia 500 kila mmoja anayeuzia. Sasa ni bora tukaenda sehemu ambayo imetengemaa.
Machinjio iko hapa hapa ndani ya soko hili hili. Sasa tunauliza permit kwa ajili ya kusafirishia, na hapa hatusafirishi.
Mapema hii leo, mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila amefika katika eneo hili. Mbali na kuyapokea malalamiko hayo, amemwagiza mkurugenzi mtendaji Stephen Katemba kuyafanyia kazi.
Lakini kwenye eneo la machinjio sijui, nafikiri nisiwe na Kiswahili kingi, lakini hebu mnishauri wataalamu, nendeni ndani mliangalie vizuri, malalamiko haya yote yako logic, yana logic kabisa, na hasa kutoka hapa kwenda hapa.
Kama kuna sura ambazo zinajirudia, kwa mfano mbuzi au ng'ombe anatolewa kwenye maeneo haya haya kupeleka kuchinja pale, anataka kutoza ushuru, huo ushuru kwa kweli kimsingi haupaswi kuwepo.
Hata hivyo, suala la kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 limeonekana kutopewa kipaumbele. Hii ni kutokana na baadhi ya wananchi kutochukua tahadhari, ikiwemo uvaaji wa barakoa licha ya kuwa kwenye mikusanyiko ya watu. Ni machinjio yaliyojengwa hapa na machinjio yalikuwa yakitumika zamani katika mji wa Mbalizi yatahamishiwa hapa, kwa maana ya kwamba shughuli zote za uchinjaji nyama zitahamia hapa. Kakuru Msibi, Azam News, Mbeya.